Wote nje tupate. Haya. Songa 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 kidogo ipate wote. Boss kidogo ipate kila mtu.
Officials only.
Ushindi kidogo tu.
Ndio huyo chairman anasema aongea system zikuja hapa aongee.
Zishakuja, tumepanga.
Wewe shuka, shuka hapo, shukeni hapo tafadhali. Telemuka, telemuka, telemuka.
Aende Sugoi. Huyo aende Sugoi.
Hamjambo tena. Mwenyewe. Mimi nimefika hapa ile mtu ya mlima kuja kuonana na nyinyi macho kwa macho. Na asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi nimepata ujumbe vile mnahangaika, vile mnateseka, vile mnashurutishwa, vile maisha yenu inawekwa kwa shida, na mimi siwezi.
Sikubali kupanga Marigiti. Nyinyi watu ya Marigiti, tulikuja hapa na Rais William Ruto mkatupatia kura, na rais na mimi tukaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti inanyanyasa nyinyi, na hiyo hatuwezi kubali. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikabembeleza nyinyi, nikamwambia mpatie gavana nafasi, na gavana wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa gavana wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyabiashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Kweli ama uongo? Na mimi nataka kuomba kwa heshima, nataka kuomba kwa heshima wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi, na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya, na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya kwa sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Si ni nyinyi mlituandika kazi? Si ni nyinyi mlituandika kazi? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana mketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia, huwezi toa watu kama magunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikuwe mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati hii. Soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa wanaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana ati mnaleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo mimi niseme, wananiingilia mimi wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marigiti, hii soko ya Marigiti imejaa kila kabila ndani ya Kenya. Na mimi nasimama na haki ya Wakenya wote, nasimama na haki ya Wakenya wote. Na kama watu ya mlima ni wengi, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marigiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima wanasema walikuwa wengi, wakikupigia kura, kwa nini hukulalamika ni wengi? Katiguo maito, katiguo. Na mimi niseme, wananitisha mimi ati watasanya wabunge, ati wanifukuze. Mimi niulize, mimi niseme, wananiuzia woga, wananiuzia woga, ati watasanya wabunge, ati wanitoe kwa kiti, ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya, sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe kuwapatia pesa, kuwahonga, ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Mimi niseme namna hii, mimi niseme namna hii, mimi Rigathi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya, na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika, si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia.
Uoga. Eh? Na mimi nasema, na mimi nafurahi sana, nafurahi sana huyu kijana wenu Mwago amekataa hiyo maneno. Amefanya mzuri, amefanya mzuri. Na nyinyi mkirudi mashinani, watu ya Nyandarua si mko hapa? Si watu ya Murang'a mko hapa? Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachane na mimi? Mbona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi? Kwa nini hawa siku wamekuwa pale Nyandarua ndio siku mlikuwa mnahangaishwa? Wakitoa taarifa yao, mbona hawakusema watu ya Marigiti wasinyanyaswe? Mimi nataka niseme namna hii, hii Kenya ni yetu, na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi, walichaguana, na miaka 5 ikiisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachagua, hapana enda kwa hoteli, kuja hapa Marigiti waambie hii watu ni shida. Siko namna hiyo. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, twĩ hamwe, ndĩyũmĩrĩrie, ndĩyũmie, ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, na niĩ njuge atĩrĩrĩ, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu, msitujaribu, mtusiambie sisi ya kwamba sisi ni bure. Tuheshimiwe, na watu wanataka waheshimiwe na kiongozi wao waheshimiwe. Na mimi niambie wale watu wanatukana Rigathi Gachagua, si Rigathi Gachagua wanatukana, ni wale wananchi walimpigia kura. Katibu andũ aitũ, katibu andũ aitũ, nĩngenete mũno nĩ mwanake wĩtagwo Mwago ũyũ ndanathiĩ kuoya mbeca, ararũgamire na kĩhoto nĩguo kũmũnyitĩrĩra, nĩguo kũmũnyitĩrĩra, tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ hĩndĩ tũkũmenya atongoria kũhang'ĩra nda ciao na arĩa makwendia rũrĩrĩ. Katiguo, katiguo andũ aitũ, katiguo. Na niseme hapa Nairobi tutajipanga, tutajipanga. Hakuna siku ingine tutapeana kura bila mpango, si ndio? Hapa Nairobi mimi nitamwambia vile tutakaa. Nĩguo, nĩguo, nĩtwarĩkanĩra andũ aitũ. Nimeongea na kamati, nimesema kamati yenu ikuje tukae na MCA wenu na kamati na mjumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa reli tumeongea. Kuna ile mambo yote wakuje, wakuje, lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka sapoti hawa watu achunge mambo yao. Ile mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wamuunge mkono, achunge maslahi yao na waongeleshe kwa heshima na asiwatishe, si ndio? Nĩguo andũ aitũ twĩ hamwe, nĩ andũ aigana maraigua twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe. Sasa wapi MCA? Wacha nipatie MCA wa hapa aseme jambo.
Habari zenu, Bwana asifiwe. Andũ a Marigiti mũrĩega. Sisi tunakushukuru sana our deputy president, maana umechukua nafasi yako na shida yetu hapa CBD. Si shida yetu ni mingi sana, na tumekuonyesha na tutaendelea kutembeza uone vile ambavyo watu wa CBD wanaendelea kuumia. Bwana Deputy President, tuko na vijana wengi ambao hawana kazi, wako wengi sana, na mimi nimesema tukishikana na serikali yako havi.
Bwana Deputy President, kuna uwanja iko hapa stage ya Muthurwa. Hiyo stage ilichukua na NMS, wakafanya kazi kidogo, miaka yote haijapata mahali ya kufanyia kazi. Bwana Deputy President, kuna uwanja iko hapa nyuma 5.4 acres ambayo ilinunuliwa na JICA. Hiyo uwanja ukitu yote itakuwa kazi rahisi sana. Mimi nashangaa Bwana President, Deputy President, huyo managing director wa railway amekataa na hiyo barabara. Mimi nauliza, akitengeneza chenye atatengeneza hapo ni ya wananchi ama ni ya mtu binafsi? Kwa hiyo ifunguliwe ama namna gani? So Deputy President, vile umesema tumekusikia, tukuje tujikae chini na wewe tupangane, hawa vijana tuwapatie mahali ya kufanyia biashara. Na mimi nimefurahi vile umetupea nafasi. Mungu akubariki sana. Ukae ukitembea, hapa ni mahali yako, na mtu yeyote, Bwana Deputy President, asikutishe.
Wanabiashara we! Wanabiashara we! Si tuliwaahidi hapa hatutoki? Si mmekubaliana na mimi sasa? Si tumeleta Riggy G? Atupigania haki zetu. Hiyo mambo yote our deputy president my MC amekuambia ndio mambo ya ukweli. Ya kwanza nataka kukushukuru kwa sababu wakati uliambia governor atuite tukae chini, alikubali kukusikiza na alituita na ndio tukakaa chini. Lakini tungeomba hivi, hata usikue bari na hiyo mazungumzo ndio iendelee sababu hii mambo ya barabara tungeomba ifunguliwe kwa sababu ni kitu haipiti mita 100. Tungekuomba hiyo uwanja ya railway tulikuwa tunafanyia biashara, turudishiwe tufanye biashara. Our deputy president, ulituahidi huyu mama mboga hajawahi guswa wakati ulikuwa unaomba kura. Tunakuomba wacha tusiguswe, wacha tufanye kazi, tusomeshe watoto wetu, na sisi tunajifanyia biashara hapa. Na ingine nitakuambia, wasikutishe hao wabunge. Ni sisi tuko na ground, hata wanunuliwe wote. Wewe jilete ground, patana na huyu Wanjiku, patana na huyu mama mboga, pamoja tufanye kazi. Sisi tuko imara na tuko tayari kufanya kazi na wewe. Watu wa Marikiti, nawashukuru sana, mlisimama na mimi kama
Riggy G, tuko kwa hii vita na wewe kupigana dakika ya mwisho. Hii maneno ya watu wa Marikiti, sisi tunajua kuna watu wako na interest na hii kiwanja, na tusidanganyane, si ni kweli? Kuna watu wana grab hii kiwanja na tuko na mmoja wao ndio gavana wetu na watu wengine wanataka kutoa watu hapa wauze hii kiwanja, kwa sababu ukiangalia hii kiwanja tuko na nafasi mingi sana za expansion. Kuna eka 5.4 zenye tumepatiwa hapa Muthurwa, kuna kiwanja kingine hapa itumike hapa nyuma, kuna viwanja mingi sana, lakini wanajipiga kifua wanasema ati Marikiti lazima itatoka. Sisi tunasema Marikiti hakuna mahali inaenda, na sisi waga hatutishwi. Ithuĩ tũtiakagwo macũrũ, ĩtiguo? Niĩ nĩ mũĩ ndarĩ wa Azimio, ĩtiguo? No nyambĩte kũiga mbara ya nyũmba thĩ, nyambe ndũ ya mũhĩrĩga.
Etima gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo, hakuna siku tutakubali mtetezi wa nyonge akuwe ndo anapigwa na serikali, hatutakubali. Na tunaambia Bwana Rais President William Ruto, ile maneno ulikuwa unasema ati Uhuru alikutesa, ukasema kiwaziwazi huwezi kubali mtu apitie tena. Kumbuka maneno yako. Kwani unataka kupitisha Riggy G kwa hiyo barabara? Kwani unataka kupitisha Riggy G kwa hiyo barabara? Wakikuyu ni wangwana. Mliingia mkataba ya 10 yako na 10 ya Uhuru. Wakati Uhuru aliruka hiyo mkataba, Wakikuyu wakasema tulikuwa kwa mkataba, wakakupatia yako 10, si ni kweli? Mkakaa chini na Riggy G like two gentlemen, mkakubaliana, wewe president, yeye deputy. Kwa nini wewe unataka kuruka mkataba? Kwa nini unataka kuruka mkataba? Kwa nini? Kwa nini nakubali kutuma vijana wakuja wapige Riggy G? Na andũ aitũ reke itwarie kĩmwe. Mũndũ wothe ũrahũthĩka kũhũra Riggy G nĩ thũ ya rũrĩrĩ, nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Nĩguo na moka kũrĩa mũrĩ mũkameraga nĩma tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ tũgũtũra tũgayanagio, ithuĩ tũtirĩ akĩgu, nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ, nĩ tũramenya ũrĩa karatemanwo, tũgayanio nĩgetha tũtũre twĩ mbara. Na ndio naona hakuna maendeleo inakuja kwetu kwa mlima, maendeleo inakuja kwa bunge kwa tumbo zao. Watu andũ maragũrwo makendia rũrĩrĩ irio cia nda. Kaĩ twakinyire kũ Gĩkũyũ? Kaĩ twakinyire kũ? Nĩ mũgwĩtĩka tũrũgame na Riggy G? Na nĩ inyuĩ mwĩna ground ĩti inyuĩ? Na nĩ inyuĩ mwatũthurire ĩtiguo? Nyendete mwago, niĩ ndiĩtigagĩra na ndigũagũaga. Tũkũrũa mbara ĩno nginya mũico ĩtiguo? Na tũrũgame na mũthuri witũ Riggy G, na Gĩkũyũ kiugaga e mbere e mbere ĩtiguo? Ona korwo ndarĩ wa Uhuru, thaa ici mũtongoria ũrĩa wĩ Kenya mũnene mũno Mũgĩkũyũ nĩ Riggy G, na nĩwe tũkũrũgama nake. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na asanteni sana kwa kutukaribisha.
Haya, niko na mjumbe wetu wa Embakasi North, Mheshimiwa Gakuya Bazuu.
Marigiti mpo, tutigethanie ciarera-inĩ, ciarera-inĩ, ciarera-inĩ. Asanti. Naibu wa Rais, yangu kwanza ni kukushukuru sana kwa your busy schedule kupata nafasi ya kuwatembelea wanabiashara wakiwa katika harakati za mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba hawa wananchi hawa ndio wale walitupea kibali, na ni mambo ya mshangao kuona gavana wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata cheti ya kuja kuwa gavana wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema, naibu wa rais, watu wamefika wapi mahali wakadharau hii community, wakadharau kura zao, wakakudharau, na ni hiyo ni wale watu hawana shukurani. Na tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama Riggy G siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku ni kama Kimani wa Ichung'wah ako level moja na Riggy G. Mbona kubali hata vijana wa marika ya Kimani Ichung'wah wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kimani wa Ichung'wah anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani wa Ichung'wah ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama na itazama mchana asubuhi au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara? Ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima. Tunakubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki. Wewe Kindiki ni waziri wa interior. Wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima.
Lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa. Hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali. Mumeshindwa kupeana development kwa wananchi, muna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mumetoa rangi yenu, na tumewajua na tumejua nyinyi ni kina nani. Na nataka kusema hivi siku ya leo, watu wetu, hii soko ya wakulima, mimi nimekuwa hapa nikiwa diwani, sivyo? Hii soko nilifanya kazi hapa nikiwa kijana. Sawa sawa. Miaka hiyo Sakaja hakuwa amezaliwa duniani. Hii soko kumekuwa na gavana anaitwa Kidero, akaiwacha. Kumekuwa na gavana anaitwa Sonko, akaiwacha. Kumekuwa na mtu alikuwa anaitwa Badi, akaiwacha. Wewe Sakaja, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nawaambia watu wetu, tusikubalie mikora kuja kupora mali yetu. Na Sakaja tunakuambia Marikiti itakaa hapa, upande juu, ushuke, utaiwacha hapa hapa. Na kama Sakaja hujatosheka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatosheka na kuuza wakulima market, sahau. Tumekubaliana. Na mimi nawaambia sisi ndio wengi. Hii mlango wakifunga tena tunaingia nayo. Tunaingia nayo. Au namna gani? Na hatutakubali kuuziwa uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huyu jamaa nakuambia hata alete bunduki au wale ataua na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikilia mkubwa wetu wa mlima. Akipigwa left right, tunamwambia kanyanga hapo hapo na ukanyange kidete na ukalie kiti. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na Rigathi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umechoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, jipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 27, tutakwama na sisi. Lakini huwezi kuturusisha, na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa simu kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wewe unataka kuanda mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewajaza kwako State House kila siku na kuwapatia mandora, lakini ukumbuke kura ziko ground, kura haziko na hao. Sasa baba zangu, nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanyabiashara wote Nairobi, na hatutakubali Sakaja na wenzake kuenda hiyo barabara. Asanteni sana.
Haya, tuko na seneta wa Kiambu, Karungo Wathang'wa.
Hey! Marigiti hoye! Marigiti tena! Marigiti tena! Marigiti tena! Alafu mtu anasema anachukua hii kiwanja. Mtu anachukua hii. Hajui hata ile kaunti huwa tunaweza enda huko tuweke soko. Sababu sisi ndio raia. Your Excellency, mimi ni Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu aliyechaguliwa na kura karibu 700,000, na watu yangu wako hapa, na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma, ukitetea watu wa mlima na kuja kutetea watu wa mlima na watu wa Kiambu pia na watu wa Nairobi, si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja katika Senate. Mimi ni mwenye kamati ama niko memba katika kamati ya biashara, na mimi nimekuomba chairman,
Na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko. Akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ndio hayo? Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea maginya tware ya mĩtungo ngari igũrũ atĩ tũmuonie ũrĩa twĩ hamwe na inyuĩ, no wona gwakinya nĩ makinya harĩa matirenda kũmuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, si ndio? Si ndio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo turambĩte kwĩrorera maũndũ, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi? Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio ako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Si ndio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa. Shetani riswa. Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up. Ground up. Ground. Wale watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Hatu wale watu wa kufanya nini? Unajua mimi nimetoka hapa Kiambu na naomba munitume kwa huyo mbunge wa Kikuyu. Naomba munitume. Munitume. Si ndio? Sababu aliambia rais kwa kanisa na akaambia rais na sijui kama ni mimi tu ama nyinyi ni mwethithimũkirwo tiguo. Kwa kanisa akaambia rais ati ako na nyoka kwa mkono. Mulisikia hiyo? Lakini hakumwambia nyoka ni nini ama ni nani. Tumwambie nyoka ni nini? Tumwambie, tunaambia rais, hiyo nyoka uliambiwa na Ichung'wah utupe kwa mkono yako. Ile nyoka kubwa ni ile inahangaisha hawa watu. Hawa watu tumeachana na mbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na mbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Na tutazunguka Mlima Kenya yote, tutaenda Western, tutaenda Nyanza, tutaenda mpaka Coast. Hayo ndacoka Kiambu no mũkũnjigua na niĩ ngĩmũtetera, sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. Noguo mheshimiwa wanyu aiga no nginya tũkũrũĩrĩra ngĩti ĩno, bara ĩno ĩhingũrwo nĩgetha mũingĩragĩre kuo. Na no nginya tũkũmũrũĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ wa reri ũretwo nĩ wa raia, kaĩ inyuĩ mũtarĩ raia? Kwani nyinyi sio raia? Si nyinyi ndio raia? Si nyinyi ndio raia? Hivyo tutafanya. Na mwisho, sisi tunashikilia Riggy G. Sisi tuko nyuma ya Riggy G. Wale wako kwa Riggy G nionyeshe na mkono. Hey, hey. Alafu usikie mbunge wa constituency moja akijibu Riggy G. Na Riggy G alipata kura 7 million wakiwa na rais. Alafu muombee watu wa Kiambu tafadhali. Wabunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million, wakasema ati wataka kiongozi sijui ametoka county iko na 100,000 votes. Ai, hesabu gani wanafanya hata wao? Ai, tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaombaomba kura, na sisi ndio wenye tuko na kura. Hiyo yote tutaanza kuongea tukiambia watu wa Mount Kenya na Edemwede Ado Marigiti. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Meja
Watu wa Marigiti hamjambo? Hamjambo watu wa Marigiti, hamjambo? Mmejitokeza aje? Mnakuanga wengi hivi? Nyinyi mnakuanga wengi hivi wakati mnafanya kazi hapa? Na nyinyi wote ndio Sakaja anataka kufukuza. Sakaja anataka kufukuza nyinyi wote. Na nyinyi ndio mliamka asubuhi mkaweka yeye kwa hiyo kiti. Mkaweka ndio awashughulikie. Alafu saa hii.
mumekosa maana, anaona nyinyi ni takataka. Waambie bado nguvu iko kwa mfuko yako. Nguvu bado iko wapi? Mimi nataka niseme, nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Ya? Nikikuja Nairobi, hii soko nilipata hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitasimama na nyinyi hapa kwa hapa, unyo kwa unyo. Hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mimi nafurahi sana naibu wa rais. Hawa ndio hustlers wa kabisa. Hawa ndio wamama wa soko. Hawa ndio vijana wa soko. Hawa ndio hustler wa pale chini. Wakati tulikuwa tunazunguka hii Nairobi, tuliambia hawa wakitupea kazi tutawaleta juu. Badala ya kuwaleta juu, tumewarudisha chini kuliko mahali walikuwa. Ile mashida iko na hawa watu siku hizi, mpaka kupata chakula kukula mara tatu inakuwa ni ngumu. Alafu unasikia yule mtu ameweka hapa City Hall aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje, ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana? Haiwezekani? Kwa hivyo mimi nasema tutasimama na nyinyi na tuambie huyu Sakaja kutoka akalie hii kiti, kazi gani amefanya hii Nairobi? Kazi gani amefanya hii Nairobi? Isipokuwa kuiba pesa ya wananchi. Ni kitu gani ingine amefanya hii Nairobi? Kama ni barabara zimeharibika zote, kama ni soko zimeharibika zote, kama ni kuongeza license ameongeza mpaka mahali nyinyi hamwezi fikia. Nataka tumpatie notice, tumwambie vile tuliamka mapema tukapigia yeye kura akuwe gavana wa hii Nairobi. 2027 ikifika, tunaamka mapema tumwambie nyumbani ni nyumbani. Haiwezekani ati kazi yetu ni kukuja kusaidia mtu akuje ajitajirishe hapa Nairobi. Akikalia hii kiti hakuwa na kitu. Saa hii ameiba, ameiba, ameiba. Sasa vitu zote hata hapa nafikiria anataka kugrab ndio ajenge nyumba yake, lakini tunamwambia haiwezekani. Nataka pia huyu gavana wetu akumbuke Waititu yule alikuwa gavana wa Kiambu, Muigai wa Njoroge na naibu wa rais hapa walizunguka hii Nairobi wakimuombea kura. Kwa hivyo hatuombi, tunasema lazima aheshimu naibu wa rais. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Hii serikali yetu ya Nairobi ya Hasras hapa, tulimwambia pea mama boga mmoja akuwe CEC, alikataa. Pea kijana moja wa bodaboda akuwe chief officer, akakataa. Mimi nataka 2027 ikifika, kwa sababu mimi najua mnatusikiza na sisi tunawasikiza na tutasikiza ground. Candidate akijitokelezea, candidate akifanya nini? Akuje awaambie anataka ku gavana ya Nairobi. Mtapeana ama hamtapeana? Kuna mzee mmoja mlikuwa mnafanya kazi na yeye hapa, na alikuwa anafanya kazi kwa hii soko, na huyo mimi naonanga kama yeye ni baba wangu wa kisiasa, yeah? Na ni mwenye anaelewa ile mashida ya nyinyi watu wa soko hapa. Mimi nikiangalia naona huyu mheshimiwa Bazenga akikuja awaombe kura, awaambie anahitaji kura ya gavana, tufanye nini? Na akiwasubua bado mimi niko, akiwasubua bado mimi ni. Finally, nataka niseme, nasikia wabunge wanaenda kukutana ati ndio waimpeach naibu wa rais.
Mimi nawaambia namna hii. Wakati tulikuwa tunatafuta kura, tulitafuta kama timu. Hii maneno ya mbunge yako hapa kwa Karungo wa Thang'wa. Yeah? Huyo mbunge anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye amefanya ati sasa yeye amekuwa kama mwanamke. Yeye ndiye anajua matusi yote. Yeye ndiyo hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume. Eh? Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na devu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ichung'wah ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichung'wah kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwe majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wah ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichung'wah kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kindiki. Kindiki, mimi namwambia tafadhali, tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiang'i ako nyumbani. Wewe Profesa Kindiki, tafadhali tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma, watakupaka mafuta, mwishowe watakuangusha. Walikuwa wameshika kijana yetu anaitwa Ndindi Nyoro, wakamuinua juu. Jishunge na hiyo maneno, sawa sawa. Kwa hivyo mimi naibu wa rais nitakuomba simama na hawa hustlers. Ukisimama na hawa hustlers, hawa ndio wenye nchi, na hatufai kwenda kutengeneza sheria ama kufukuza hawa mahali wanafanyia kazi, kwa sababu hawa ni wa pesa kidogo. Nairobi is one of the most populated areas. Kweli ama si kweli? Sisi kama kuna watu watasaidika, naibu wa rais, na hii maneno ya one man, one vote, one shilling, ni wale watu wa Nairobi. Hawa watu wenye wako hii Nairobi, hawa ndio watasaidika sana na hii maneno ya one man, one vote, one shilling, kwa sababu nyinyi watoto wenu wako hapa Nairobi. Kweli ama si kweli? Unahitaji hospitali wapi? Unahitaji shule wapi? Unahitaji barabara wapi? Unahitaji maneno yako yote unahitaji wapi? Kwa hivyo mimi nasema na nawaomba, hii maneno ya one man, one vote, one shilling lazima tusukume, ndio sisi kama watu wengine wanasaidika, sisi ndio tutakuwa number one kwa wale watu wana benefit. Mimi naibu wa rais nimeshukuru na asanteni sana na nawapenda.
Tumekubaliana, hao kamati yenu watakuja na MCA na mbunge tujadiliane, lakini nataka kumhakikishia.
Pia tutasimama na nyinyi. Mwathani witu amurathime.
Wote nje tupate. Haya. Songa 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 kidogo ipate wote. Boss, kidogo ipate kila mtu.
Officials only.
Ushiri kidogo tu.
Pia huyo chairman anasema aongee hapa kwa soko. System ikikuja hapa aongee kwa soko.
Zishakuja, tumepanga.
Wapi notebook yangu?
Wewe shuka. Shuka hapo. Shukeni hapo tafadhali. Telemuka, telemuka, telemuka.
Aende Sugoi. Huyo aende Sugoi.
Kwa heshima, hapo ni sawa, hapo ni sawa, hapo ni sawa. Tushuke chini ndio naibu wa rais aweze kuongea.
Haya,
Thank you.
Marikiti oye! Marikiti oye! Watu wa Marikiti hamjambo? Amena. Mwenyewe mimi nimefika hapa ile mtu ya mlima kuja kuonana na nyinyi macho kwa macho, na asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi nimepata ujumbe vile mnahangaika, vile mnateseka, vile mnashurutishwa, vile maisha yenu inawekwa kwa shida, na mimi siwezi kubali kupata nyinyi watu ya Marikiti. Tulikuja hapa na Rais William Ruto, mkatupatia kura, na rais na mimi tukaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti inanyanyasa nyinyi, na hiyo hatuwezi kubali. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikabembeleza nyinyi, nikamwambia mpatie gavana nafasi, na gavana wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa gavana wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyabiashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Kweli ama uongo? Na mimi nataka kuomba kwa heshima, nataka kuomba kwa heshima wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi, na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya, na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya kwa sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Si ni nyinyi mlituandika kazi? Si ni nyinyi mlituandika kazi? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana mketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia, huwezi toa watu kama magunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikuwe mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati hii. Soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa wanaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana ati wanaleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo mimi niseme, wananiingilia mimi wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marikiti, hii soko ya Marikiti inajaa kila kabila ndani ya Kenya. Na mimi nasimama na haki ya Wakenya wote, nasimama na haki ya Wakenya wote. Na kama watu ya mlima ni wengi, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marikiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima wanasema walikuwa wengi, wakikupigia kura, kwa nini hukulalamika ni wengi? Katiguo maito, katiguo. Na mimi niseme, wananitisha mimi ati watasanya wabunge, ati wanifukuze.
Siku wamekuwa pale Nyandarua, ndio siku mlikuwa mnahangaishwa. Wakitoa taarifa yao, mbona hawakusema watu ya Marigiti wasinyanyaswe? Mimi nataka niseme namna hii, hii Kenya ni yetu, na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi, walichaguana, na miaka 5 ikiisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachagua, hapana enda kwa hoteli, kuja hapa Marigiti waambie hii watu iko shida. Siko namna hiyo. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, twĩ hamwe, ndĩyũmĩrĩrie, ndĩyũmie, ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, na niĩ njuge atĩrĩrĩ, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu, msitujaribu, mtusiambie sisi ya kwamba sisi ni bure. Tuheshimiwe, na watu wanataka waheshimiwe na kiongozi wao waheshimiwe. Na mimi niambie wale watu wanatukana Rigathi Gachagua, si Rigathi Gachagua anatukana, ni wale wananchi walimpigia kura. Katiguo andũ aitũ, katiguo andũ aitũ, nĩngenete mũno nĩ mwanake wĩtagwo Mwago ũyũ ndanathiĩ kuoya mbeca, ararũgamire na kĩhoto nĩguo kũmũnyitĩrĩra, nĩguo kũmũnyitĩrĩra, tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ hĩndĩ tũkũmenya atongoria kũhang'ĩra nda ciao na arĩa makwendia rũrĩrĩ. Katiguo, katiguo andũ aitũ, katiguo. Na niseme hapa Nairobi tutajipanga, tutajipanga. Hakuna siku ingine tutapeana kura bila mpango, si ndio? Hapa Nairobi mimi nitamwambia vile tutakaa. Nĩguo, nĩguo, nĩtwarĩkanĩra andũ aitũ. Nimeongea na kamati, nimesema kamati yenu ikuje tukae na MCA wenu na kamati na mjumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa reli tumeongea. Kuna ile mambo yote wakuje, wakuje, lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka sapoti hawa watu achunge mambo yao. Ile mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wamuunge mkono, achunge maslahi yao na waongeleshe kwa heshima na asiwatishe.